Chini ya wingu zito la kijivu na kutanda kwa theluji, mabaki ya kijivu pamoja na kijani ya vita baridi ambayo yanakumbusha siku ambazo zilishuhudiwa hapo nyuma nchini Ukraini. Wanasema kwamba makombora pamoja na silaha nzito za kivita vimesalia kama ni ukumbusho wa enzi ambazo Ukraini ilikuwa na jukumu muhimu katika mpango wa silaha za nyuklia katika muungano wa Kisovieti. Hata hivyo, makombora hayo ya asili yana nyufa pamoja na kujaa vumbi. Kwa zaidi ya miaka 30 handaki hilo limejaa vumbi. Ngome nzima karibu na jiji la Povamax katikati mwa Ukraini limegeuka kuwa ni jumba la makumbusho kwa muda mrefu. Ukraini mpya ilipoibuka kutoka chini ya kivuli cha Moscow mwanzoni mwa miaka ya 90, Kiev ilikataa silaha za nyuklia. Lakini karibu miaka mitatu tu baada ya uvamizi kamili wa Urusi na bila makubaliano ya wazi kati ya washirika kuhusu jinsi ya kudhamini usalama kwa Ukraini vita vitakapomalizika, wengi sasa wanahisi hilo lilikuwa ni kosa kubwa. Takriban miaka 30 iliyopita, mnamo Disemba 5 mwaka 94, katika maadhimisho ya Budapest, Ukraini iliungana na Belarus pamoja na Kazakhstan katika kuachana na silaha za nyuklia kama ni hatua ya kuhakikisha usalama kutoka Marekani, Uingereza, Ufaransa, Uchina pamoja na Urusi. Kwa msisitizo, makombora yalikuwa ni ya muungano wa Kisovieti, si ya jamhuri za zamani. Lakini theluthi moja ya hifadhi ya nyuklia ya USSR ilikuwa kwenye ardhi ya Ukraini na kukabidhi silaha ambazo zilizingatiwa kama ni wakati muhimu ambao unaostahili kutambuliwa kimataifa. Ahadi juu ya uhakikisho wa usalama ambao tumejitoa mataifa haya matatu, anasema kwamba tunasisitiza kujitolea kwetu kwa uhuru, mamlaka pamoja na uadili au maadilifu wa eneo la mataifa haya. Rais wa Marekani wa wakati huo Bill Clinton alisema huko Budapest. Akiwa kijana ambaye alihitimu katika chuo cha kijeshi huko Kharkiv, anafahamika kwa jina la Senchkoke, aliwasili katika jiji la Pomax miaka miwili baadaye, mchakato wa kumvua uwanachama ulipokuwa ukiendelea. Alitazama jinsi makombora yalivyokuwa yakitolewa na kusafishwa. Sasa amerejea kama ni mmoja wa wasimamizi wa jumba la makumbusho katika nchi hiyo. Akiangalia nyuma baada ya miaka 10 ya tabu iliyosababishwa na Urusi, ambayo jumuiya ya kimataifa imeonekana kushindwa au kutokana na kuzuia kufikiria hatima isiyoepukika. Alisema kwamba nilishuhudia kinachoendelea Ukraini sasa. Mtazamo wangu ni kwamba ilikuwa ni kosa kubwa kabisa kuteketeza kabisa silaha za nyuklia. Hata hivyo, ilikuwa ni suala la kisiasa, uamuzi ambao ulifanywa na uongozi wa juu, na sisi, anakwambia, tulitekeleza tu. Wakati huo ulionekana kuwa ni sawa. Hakuna aliyefikiria kwamba Urusi ingeishambulia Ukraini ndani ya miaka 20 ijayo. Anasema kwamba hatukufahamu vizuri, lakini pia tuliamini. Na alisema jamaa huyo ambaye alikuwa hakihudumu kama balozi wa Ukraini huko London mwaka 94, wakati Uingereza pamoja na Marekani na baadaye Ufaransa ikajiunga. Anasema kwamba tulikuwa tunafikiri imetoka na anajua na Urusi pia. Kwa nchi masikini kuibuka tu kutoka kwenye miongo ya utawala wa Kisovieti, wazo la kuendeleza mradi hali wa silaha za nyuklia haukuonekana na maana sana. Anasema kwa nini, anakuambia utumie pesa kutengeneza silaha za nyuklia au kuzihifadhi? Jamaa huyo alisema kwamba ilikuwa kwamba unaweza kuzitumia kwa viwanda pamoja na maendeleo mengine ya nchi. Lakini maadhimisho ya makubaliano mabaya ya mwaka 94 sasa yanatumiwa na Ukraini kutoa hoja. Akitokea anakwambia katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO katika jiji la Brussels wiki hii, waziri wa mambo ya nje wa Ukraini alitangaza nyaraka zenye nakala ya mkataba wa Budapest. Alisema hati hii imeshindwa kuhakikishia usalama Ukraini na barani Atlantiki. Alisema lazima tuepuke kurudia makosa kama haya.
Maghala ya makombora ya nyuklia nchini Ukraine sasa yote yameondolewa. Taarifa kutoka katika wizara yake iliita mkataba huo kumbukumbu ambayo ilikosa maono ya mbali katika kufanya maamuzi ya kimkakati na ya kiusalama. Swali sasa kwa upande wa washirika wake ni kutafuta njia nyingine ya kuhakikisha usalama wa nchi unapatikana. Kwa Rais Zelensky, jibu limekuwa ni dhahiri kwa muda mrefu: dhamana bora zaidi ya usalama kwetu ni NATO, alirudia siku ya Jumapili. Kwetu sisi ni NATO na EU, anakuambia hilo halina mjadala. Licha ya msisitizo wa mara kwa mara wa Zelensky kwamba kuwa mwanachama wa muungano wa magharibi pekee ndio ambao kunaweza kuhakikisha kuinusuru Ukraini dhidi ya jirani yake mkubwa, anasema ni wazi wanachama wa NATO wanasalia kugawanyika katika suala hilo. Pamoja na mapingamizi kutoka kwa wanachama kadhaa, muungano huo hadi hivi sasa umesema tu kwamba hatua ya Ukraini ya kupata wanachama hatimaye hauwezi kutenguliwa bila kuweka utaratibu. Wakati huo huo, mazungumzo yote kati ya washirika wa Ukraini ni imani kuliko matumizi ya nguvu ili kuhakikisha kwamba Ukraini iko katika nafasi imara zaidi kabla ya mazungumzo ya amani ambayo yanaweza kusimamiwa na Donald Trump baadaye mwaka ujao. Wanasema kadiri uungwaji mkono wetu wa kijeshi kwa Ukraini ulivyokuwa sasa, ndivyo mkono wao utakavyokuwa na nguvu kwenye meza ya mazungumzo, katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alisema siku ya Jumanne. Bila uhakika ni mbinu gani ya Donald Trump ataitumia kwa Ukraini, watoa msaada wa kijeshi wakuu ikiwa ni pamoja na Marekani pamoja na Ujerumani wanatuma shehena kubwa mpya ya vifaa nchini Ukraini kabla hajaingia madarakani. Bado haijafahamika ni vipi Donald Trump atashughulikia uvamizi wa Urusi nchini Ukraini. Wakitazama mbele zaidi, baadhi ya watu nchini Ukraini wanaona kwamba nchi yenye nia ya kujilinda haiwezi kukataa kurejea kwa silaha za nyuklia, hasa wakati mshirika wake muhimu zaidi Marekani anaweza kuthibitisha kukosa uhakika katika siku za usoni. Mwezi uliopita, maafisa walikanusha ripoti kwamba nyaraka ambazo inayozunguka katika Wizara ya Ulinzi ilipendekeza vifaa rahisi vya nyuklia vinaweza kutengenezwa katika kipindi cha miezi tu. Ni wazi haiko kwenye ajenda sasa, lakini Alina Frolaze aliyekuwa naibu waziri wa ulinzi anasema kwamba uvujaji huo unaweza kuwa haukuwa wa bahati mbaya. Anasema huo ni uamuzi ambao unajadiliwa nchini Ukraini miongoni mwa wataalamu. Wanasema iwapo tutaona kwamba hatuna msaada na tunashindwa kabisa vita hivi na tunahitaji kulinda watu wetu, naamini inaweza kuwa ni uamuzi wa kuchukua.